Niko hapa kufunua majina na madhabahu. Sema majina na madhabahu.
Majina na madhabahu.
Jina ni lango kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu tunaoishi umetawaliwa na majina. Sema majina. Jina ni channel ya mtu kupokea baraka au kupokea laana. Jina ni covering ya maisha ya mtu. Jina ni utambulisho. Ulimwengu tunaoishi unatambuliwa na majina, na kuna dimension nne za majina. Kuna majina katika realms of God, ama katika kiwango cha Mungu, ama katika dimension ya Mungu. Tuna majina katika dimension ya wanadamu. Tuna majina katika dimension ya malaika. Tuna majina katika dimension ya demonic world, ama ulimwengu wa giza. Kwa kuna dimension nne ambazo majina yanatoka. Lakini kila jina linapotoka ama jina linapotolewa, kunakuwa kuna kazi ama kuna purpose ama kuna kusudi kwa habari ya hilo jina. Jina limebeba capacity, limebeba uwezo, limebeba, kuna account inayotembea na kila jina. HIV ni jina, kansa ni jina, umaskini ni jina. Chochote unachokiona kina jina. Kuna jina la vitu, jina la maeneo, jina la situation, jina la nyakati. So jina lenye nguvu ndilo linalo control jina lisilokuwa na nguvu. Jina lenye mamlaka ndilo linalo control jina lisilokuwa na mamlaka. Kwa lugha nyingine, ukiwa na HIV, manake jina HIV lina nguvu kushinda jina lako wewe. Ndio maana HIV inakutawala. I don't know if you understand me. Ukiwa na umaskini, manake jina umaskini ama pepo la umaskini Amanda lina capacity kubwa kushinda jina lako. Kwa hiyo jina lenye capacity kubwa ndio linalo control jina lenye capacity ndogo. Ndio maana jina la Yesu lina uwezo wa kutawala kwenye realms zote nne. Leo, sema leo.
Leo, leo, jina langu linakombolewa.
Leo jina langu linakombolewa. Sema jina langu linakombolewa.
Jina lako linakombolewa.
Jina langu linakombolewa leo
Jina langu linakombolewa leo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuanzia jina unalolibeba, kuna majina mengine watu wanaitwa huku duniani wamekosea kupewa majina. Jina ni akaunti ya baraka. Ni akaunti ya baraka. Kuna jina ukilibeba hautakaa ukabarikiwa kamwe maisha yako yote. Do you know that? Mwanzo 32, ukisoma Mwanzo 32 ukianzia mstari wa 26, anasema niache niende maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Huyu ni Yakobo, wote tunamfahamu Yakobo, right? Umesoma habari za Yakobo. Yakobo amekutana na malaika na amereso na malaika, anapigana na malaika na anamwambia malaika, asubuhi ya leo, alfajiri ya leo kumesha pambazuka, ila sikuachi uondoke mpaka utakaponibariki. Yakobo anadai baraka kwa malaika. Manake kwa lugha nyingine Yakobo alikuwa hajabarikiwa mpaka siku hii ya leo. Mstari wa 27 anasemaje malaika? Malaika akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. The moment, can you imagine? Ameomba baraka, ameomba kubarikiwa, lakini malaika hamwambii na kubariki. Malaika kabla hajambariki anauliza jina lako ni nani? Maana kuna jina ambalo lina uwezo wa kubeba baraka na kuna jina ambalo haliwezi kubeba baraka. Kwa lugha nyingine, Yakobo alikuwa anaitwa jina ambalo haliwezi kubeba baraka. Hello? So anataka kumbariki ambaye unaitwa nani? Hajamwambia pokea ardhi. Hajamwambia nakupa ndoa. Hajamwambia nakupa gari. Hapana. Anauliza jina lako ni nani? Wewe unataka baraka, afu anakuambia jina lako ni nani? Hii inaonyesha kwamba kwenye ulimwengu wa roho ni jinsi gani majina yana nguvu ya kuzuia baraka au kuruhusu baraka ziingie kwenye maisha ya mtu. Mstari unaofuata akasemaje? Akamwambia jina lako hautaitwa tena Yakobo. Sema hautaitwa tena Yakobo,
Hautaitwa tena Yakobo,
ila Israel. Angalia, hampi baraka, ila anabadilisha jina, na alivyobadilisha jina kutoka kwenye Yakobo na kuwa Israel, maisha ya Yakobo yakabadilika.
Kwa lugha nyingine, jina Yakobo lilikuwa ni jina ambalo linazuia baraka zisiingie kwenye maisha yake. Lakini jina Israel lilikuja na package na account ya baraka. Halo. Sasa unaona kwamba Yakobo alikosea kupewa jina kwa sababu aliyempa jina Yakobo alikuwa sio prophet, alikuwa ni Isaka. Isaka alikosea kutoa jina. Isaka hakuwa mtumishi, alikuwa mzazi kama ulivyokuwa mzazi wewe. Halo.
Amen.
Ila Ibrahim alikuwa ni nabii. Sema Ibrahim alikuwa ni nabii.
Ibrahim alikuwa ni nabii.
Ndio maana aliweza kumpa jina jema mwanae Isaka. Lakini Isaka hakuwa nabii. Halo. Sema kila nguvu mbaya ya jina,
Kila nguvu mbaya ya jina,
kila jina linalozuia baraka kwangu,
kila jina linalozuia baraka kwangu,
leo ninaliondoa kwa jina la Yesu.
leo naliondoa kwa jina la Yesu.
Sasa ukianza kufuatilia vizuri, utaanza kugundua kwamba kuna vifungo kwenye majina, kwamba maisha unaoishi ni matokeo ya jina, kwamba chochote ambacho kinakusumbua, maanake jina la hicho kitu lina nguvu kushinda wewe, kushinda wewe.